Nifanya power inawaka. Na vibe do. Alafu I'm ready to go. Ni aje wasee, ni Alberto hapa Maisha States mazee, nimekaa kufundisha wife ku fly drone.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Shamaliza hiyo story. So drone yenyewe ndio hii hapa hivi. Hii ndio drone yangu ya kitambo.
Maisha States, Maisha States.
Sijui kama naicheki. Naipack saa yote nifunge hii simu. Mwenye noise hapa bure. So ni drone moja hapa hivi. Hii ndio drone yangu ya first kabisa. Hii mtumia simu, unacheki? Kuna simu hapa hivi, alafu natumia simu kuioperate. Gimbal ndio hii hapa hivi. So simu na plug in wire, simu inaingia na hii side, alafu kuna controller ndio hii. Mtu yeye aliangusha chini kwa data kidogo. Lakini ndio hivyo sasa. So hii ni ile ya kitambo ile natumia simu. Hii mpya ni very simple. Iko na screen yake available. Unaona sasa zinakaa hivyo zote. So wacha nitoe simu. Simu very easy. Natoa tu simu hapa na unplug hapo, alafu kuna hii cable. Simu ndio hii. Ile simu yangu personal, simu ile nimekuwa nayo for the longest time. Ili crash ni chafu ni aje. Natumia app kwa simu. Hiyo app inaitwa DJI, iko hapa hivi. DJI Fly. Unaiona? DJI Fly ndio hii hapa. Una click tu hii. Alafu una fly nayo. Ndio hii controller. Inakaa hivyo. So controller yenyewe inakaa hivi. Kuna hii part unaweka simu hapa, alafu kuna hii ni iPhone ile lightning cable. So ukimaliza una flip hivi, unachukua, unaingisha back to its place where ilikuwa hivi. Alafu una push it down. So ishamaliza una store away. So hiyo ni drone moja. Bag iko wapi? Bag yake ndio hii hapa. Oh, ndio hii bag. Hii ni drone nyingine pia, unacheki hii ndio ile mpya sasa ile. Iko on, naizima tu hivi. Ndawashow baadaye vina work. Sasa iko kwa baridi sasa, tushamaliza hii story, so tutakwenda home. Sio video inakaaje? Naifold hivyo, alafu kama unaikunja inaingia hivi chini. Alafu inaingia hivi chini pia. Very easy. Alafu nachukua hizo maclip zake za kuisecure in place. The most important ni hii hapa hivi, protector. Inakaa hivi protector. Una clip na hapa juu hivi, alafu hapa unaona ina cover nini gimbal. Alafu nachukua ingine na strap. Strap ndio hii hapa. Unaona sasa? Nachukua hii ni strap hapa around hivi, naenda hivyo. Ni bring around hivi, alafu ni clip. So ina keep hizi ma propeller in check, hizi ma wings zake hizo. Kisha ka bag yake ndio hii hapa. Hii nyingine, alafu controller, sijasema controller bado. Iko off saa hii. Kisha ka bag na maliza nayo story sasa. So cheki, sasa ndio hii bag ya, hii ndio drone mpya ndio hii hapa hivi. Alafu ni ile drone mzee. Unaona ni mbili na mbili. Nitakugea na hii but sasa hii wife amesema anataka kuitumia kuifly. So maybe mpaka rules za Kenya zikichange nitapatia mzee. Hii pia ni gimbal lingine pia mwaga nayo, sijui kama nishawashow before. Hii ni ya simu na hii ni very simple. Tena washow ina work. Nachukua simu, ndio hiyo kamera hapo. Iko na ka magnet. So na hii story hapo, cheki inakaa hivyo hivi. So unachukua alafu una sit hapo, unakaa una stick kwa magnet hivyo. Kama ni TikTok alafu sasa unaanza kuidu. Unaona vile inaingiana hivyo. Hivyo hivyo. Alafu na double click. Ni poa sana hii by the way. Sijui kama kamera iko poa. Tafuta hiyo nini app iko wapi? DJI Mimo. Ina fly, ina work hivyo sasa. Done. Naweza play hata nikitap double click hivi ina flip. Unaona sasa, alafu nikirudi hivi narudi hivi. Hii nani ya record na simu hii? Nacheki hivi, hivi ni TikTok. So ni stabilizer. Naweza record pia, unachana tu button hivi alafu ina record. Unaona sasa? Hivyo. Alafu malizana nayo, so niki press record nafaa ku record. Nacheki hivi ina stabilize nini kabisa. Hii ni DJI, nitwaje? DJI ni Osmo ama O something. So pia unaweza stretch pia hivi kama antenna. No, inakaa hivyo, inakuwa refu zaidi kabisa.
Sijui mbona idu job linataka. So inakuwa hivyo. As tall as possible. Hii ni moja yao, sija record. Nimerecord kweli, nakataa kurecord. Lakini ndio hiyo basi, au ni push down tena. Hii ni poa ya kuvlog, hata kuvlog na simu. Na kuna stabilize shot. Ni click hivi, inarudi hivyo. So nishawashow hiyo basi, poa poa. Nini ingine unataka kuona? Gari imejaa na vitu hapa hivi. So hii bag moja na bag nyingine hapa, hii bag. Hii bag ndio bag moja mtembea nayo. Nasikia inakaa hivyo. Hii bag ndio hiyo. Nabeba hivi. Hii ni kama ya mailman bag inakaa hivyo. So hii bag inakuwa nini hapa ndani? Ni haraka haraka. Kuna power, kuna hii lens, ile telephoto lens, hii ni 70 to 200. Inakaa hapa ndani. Alafu hii ni ile main kabisa, ile lens main. Alafu mtu na lens mbili hapa hivi. So hiyo ni zoom lens 70 to 200. Alafu mwaga na ile, hii ndio the most expensive lens niko nayo, ni G Master 50mm 1.4. Nakubaya 1.2 baadaye GM. Unaona imeandikwa GM. G Master, angalia. Alafu hii ni Sigma 35mm. So niko na 35, 50 na zoom. Alafu kamera yenyewe yote tembea na 20. Juu hii kamera mtumia kwa nini, kwa itwaje? Mtumia kwa kutumia gimbal. Acha niwashow haraka haraka. Kamera yenyewe inakaa hapa ndani. So na record na kamera moja hapa hivyo, hii nyingine. Unaona hii nyingine, kamera nyingine ndio hii Sony basi. Mtumia hii basi. Alafu kuna microphone yake. Hii microphone pia ni ya Sony. So ukichukua hii microphone uiplug hapa hivi kwa hot shoe hivi, uifunge, ina communicate directly. So hii ni 1.8 20mm. Sijui kama mnaiona hapo hivyo. Ndio hiyo. So na pia alafu nina quick release hapa chini. Unaona hiyo sasa. So hii ni mtu kwa gimbal. Kama hujaiona gimbal before. Gimbal iko hapa pia. Gimbal yangu ndio hii basi, ile mpya. Gimbal ndio hii hapa. Nacheki ndio hii. Chini camera down wa show. Ina strap. So hii strap imeokolea sana hii strap. So mtu tembea nayo hivi. Kama gun, ni kama gun. Hata ni strap hata izungushe hivi kabisa. Unaona ikaa hivyo. Nacheki. So gimbal yenyewe ni very simple. Niko na gimbal. Nachukua kamera, kamera ndio hii hapa hivi. Chukua kamera hivi, alafu naingisha hapa quick release, naingia hapa. Nimeiset already kwa yani hii kamera iko tu yani preset, iko ready to go na hii gimbal. Anything, unaona. So nime click ready to go. Alafu nishikilie gimbal na hivyo sasa. Sasa utakuwa na gimbal na kaaje, ndio hiyo sasa. Alafu sasa nikichukua hii ni record niseme angalia angalia. Simekaa hivyo, angalia vimekaa hivyo. Nifanya power inawaka. Unaona vipi do? Alafu I'm ready to go. Nikienda hivi ina balance, unaona? Ina balance. Footage inakuwa very nini. Sasa ndio gimbal yangu hivyo. So naweza kai strap kwa shingo nikitaka, ile kama niko busy sana alafu natembea hivi nikihold. Umeona sasa hivyo, cheki. Naweza control pia. Iende hivyo juu chini. So ndio nikimalizana naye nafanya tu power. Unaona? Ndio exactly vile ilikuwa. Cheki ndio gimbal. Kwa sababu niliuliza maswali mingi, ndio hiyo basi. Sawa, tumalizane naye sasa tuende home. Hii ni bag moja. Hii ni kamera ya gimbal sasa hii. Umeona sasa? Kamera yenyewe ndio hii, acha nitoe. Gimbal yenyewe ndio hii hapa hivi. Hapa nina battery charger by the way, msijali. Alafu nitoe hii hapa niweke down pia. Hii ni microphone yake. Turn off, flip around. So hapo kwa hii bag niko na lens ngapi? Niko na 20mm, 50, naanza na 20, 50, 20, 35, 50. Mostly hizo 35 ni za photography in case kama kuna mtu kwa wase wawili atakachukue picha, mimi nichukue. Alafu kuna filter. Hii filter ND filter ile universal iko hapo ndani ndio natumia kwa hii kamera sasa, hata mwezi iona sasa hii kwa hiyo kamera. Alafu natumia marod sasa hii, by the way, marod. So hii kamera yenyewe, so hii ndio ile yuko kwa hii kamera hapa hivi. So ndio hii gimbal naweza weka hapa ndani nitupe hapa, ndio nifika home nitafute baadaye. So hii ndio bag moja ya mwisho. Hii bag nayo ina malens kadhaa. Hii ni kama ya photography sasa hii. Hiyo set mzima hiyo. So hapa hivi niko na ma prime lens. Hii ni nini? 135. Hii ni Sony ile macro. Macro. Hii ni ya photography. Hii sasa ni ya kwenda photography fully. Macro hapa hivi. 135 hapa hivi. Alafu hapa ni gani? Hii I think ni 24 wide prime. So kuna 24, 135 na 100 macro. Hapa kuna strap, ma accessories, mweka hizi ma, hii ni kama handle ya ile kamera, lakini situmii sasa juu iko kwa nini? Kwa mtoaje gimbal.
Umeona sasa? Alafu hii ni case yake ile, pia iko na microphone yake ndio hii, kila kitu na microphone yake. Alafu niko na hii DJI. Kwa ile DJI ni basi sijaitumia. Ndio hii DJI by the way. Sijaitumia kitu bado. I'm yet to kuitumia DJI ndio hiyo. Unaona? Sijaitumia bado, nafaa kwanza kuitumia leo. So sawa, sasa hii ndio video ya leo, nataka kuwa show everything niko naye. Tuko outdoor leo. How many minutes? 11 minutes. So moga na hii bag, acha niwashow vile namuona sana roll. Muro hivi. Naanza na hivi. Hii bag itakaa hapa sasa. Wacha nijirecord pia at the same time. Nipatie footage basi. So nitachukua hii camera niwashe sasa hiyo side nyingine ya nini? Bag set hapa hivi. Hiyo kitu hamuoni saa hii. Unaona hiyo sasa? Niweke microphone pia na kila kitu. Tuitumie saa hii. Sawa, alafu niwashe. On. Sijui kama iko too bright. So ndio hiyo, ndio hii kamera nyingine hapa. Nafikiri ndio hii kamera hapa. Niko na stand yake pia. Ndio hii kamera natumia sasa kama mnaiona. Sijui kama mnaiona hata. Button record, record. So hiyo ni kamera nyingine, kamera nyingine ndio hii sasa. Hapo hivyo. So hapo kuna hii filter. So kuja kwa hii kamera hapa hivi. Nimeiweka hivi, naweza fungua hii nifunge hii screen. Muone vile inadu. So hapo kuna quick release pia, naitoa hapa hivi. Unaona hiyo nitoe. Na vile inakaa haraka haraka. Nachikia hivi hivi nimeiseti basi. Kuna rod imehang hapa juu, iko na cage, kuna hii cage yake. Alafu hii ndio ile ND filter. Kama iko tu alafu una flip. Acha nizime hii. Sasa nishazima ndio hiyo. Inakaa hivyo. Nacheki. Nimewekea cage. Juu ni ya video mostly, but mtu tumia photography pia, it depends. Takubuy kamera moja but ile do ikiingia poa. Sasa hii do iko poa sana. So namalizana na hii haraka haraka basi. Nacheki. So rod ndio hizi hapa hivi, nazitoa pia. Kuna kesi yake pia. So unachukua hii hapa hivi nizime, nimezima hii kamera already. So naanza na hii, cheki. Hii una screw out. Hii ni universal ND filter. Ina work na so many cameras. So the best way to do ni hivi. Alafu unaihold, alafu una squeeze. Pamoja hivi, alafu una squeeze. Ni hard kiasi. Unaona ndio hiyo. So hii naichukua naingisha hapa ndani. Hivyo. Alafu na zip. Hii sasa hiyo kwa hii kamera, mali kamera iko, sijui kama mnaniona. Imeenda mbali kidogo. Alafu nachukua hii rod pia naitoa hapa ndani. Unplug. Hapa kuizima sasa hii. Sasa tunamaliza mambo ya rod basi. Shazima. Ndizo ma clip. Ni clip hiyo. Ziweke hapa down kwanza. Zika hapa pa ile kamera itakaa hapa for now. Alafu na bag pia, kuna bag ya hii kitu hapa, bag. Check. Tripod na bag yake. Hii tripod nilibuy. Hata sikuwa na plan, niliona tu mahali nikaibuy. Nilikuwa nimelipwa ganji moja hapo hivyo nikaibuy. Ndio nimetumia sasa. Loose. Ndio hii side nyingine. Inanifreezia ni aje? Nimekuwa nje for a while. Mpaka nitakuingia na jina freeze. Tighten story yake hapa chini. Alafu lastly, mguu ya third. Ndio hiyo basi. Inakaa professional sana hii by the way, hiyo inakaa poa sana hii tripod. Alafu ningisha kabag pole pole. Bag yake ndio hii, sijui kama mnaniona bado, acha nione kama itaosha mimi na set. Alafu na tie down na hii velcro ndio ikuwe stable. Pia mguu na tie down. Kisha hiyo zipper imefungwa. Alafu ingine stick out. Hizi lazima nitoe hii pia basi, nataka kuitoa sababu ya tatu ina stick out hivi. Bora most of it iko covered. Hii handle si big. Hata kivunjika utabuy ingine. Unaona? So hizi hii inaishi kwa gari hapa hivi. Mweka kwa gari hapa. Inaishi hapa. Ndio hiyo basi. Tu sawa se. So ndio hizo mazee. Nashukuru sana. Thanks for watching. Ni Alberto, Maisha States.
Move hii top sana siku hizi by the way, juu ni warm. Ina hizi malayer, double layer. Kumbuka kama una swali yoyote, comment down below. Like the video if you haven't already, subscribe. Alafu swali ni comments, anything kwa comment section. Tunaona baadaye basi. See you next time. Peace.